Hiyo hapo wengi wako kwenye 600, wengine wako kwenye 500, wengine kwenye 500.
Wanatofautiana wiki.
Moja ya hatua ngumu sana katika ufugaji wa kuku wa mayai ni hatua ya uleaji wa vifaranga hadi kufikia hatua ambayo wanaweza wakakuletea products au mayai. Hii ni hatua ambayo wafugaji wengi wamekuwa wakifeli hapa, kwa sababu kwanza wamekuwa wakipata vifo vingi, wamekuwa wakipata magonjwa mengi, lakini pia uleaji wako wa vifaranga usipokuwa sahihi, basi kuna uwezekano mkubwa au asilimia kubwa ya mradi wako kuweza kufeli. Sasa leo tupo na Dr. Emmanuel Paul kutoka kampuni ya Koudijs, ambaye yeye ameweza kutuelezea kwa kina namna gani kampuni ya Koudijs imeweza kuwasaidia wafugaji wa kuku wa mayai hasa pale inapokuwa imefikia hatua ya uleaji wa vifaranga. Lakini kabla ya kuendelea, kuna vitu vichache sana ambavyo nataka nikujuze, na wewe mfugaji ukiweza kuvizingatia, basi itaweza kukusaidia sana kuepusha vifo na hasara za hapa na pale ambapo unaweza ukazipata katika hatua ya uleaji wa vifaranga. Kwa hiyo hakikisha wiki ya kwanza ndani ya banda lako ya vifaranga kuna nyuzi joto kati ya 32 hadi 35. Hakikisha vyakula au concentrate ambazo unaamua kuzichagua ziwe zina kati ya asilimia 18 hadi 22 ya protini, ili kuweza kuhakikisha vifaranga wako wana virutubisho hivyo kwa kiwango ambacho ni sahihi. Kuanzia chanjo ya kwanza mara nyingi huwa inapewa na viwanda au wazalishaji wa vifaranga, lakini chanjo zinazofuata hakikisha basi unafuata ratiba kamili ya kuweza kuwapa chanjo ambayo ni sahihi na ambayo inafaa. Hakikisha vifaranga wako wanapata nafasi ambayo ni sahihi, na kitaalamu tunashauri katika mita moja ya mraba wanaweza wakakaa vifaranga kati ya 25 hadi 30. Tunafahamu mwanga ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana katika ufugaji wa kuku wa mayai, na hasa katika wiki za kwanza pale vifaranga wanapokuwa wadogo, hakikisha wanapata mwanga wa kutosha, na ikiwezekana tunashauri kitaalamu apate masaa 22 hadi 24 ya mwanga kwa siku pale anapokuwa ni kifaranga.